Mheshimiwa Almas Athman Maige atafuatiwa na Mheshimiwa Yahaya Ali Mhata. Mheshimiwa Kasalali Mageni ajiandae.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru sana mimi kuniruhusu nichangie mswada huu wa sheria ya fedha ya mwaka 2020 21 22. Mheshimiwa Naibu Spika, mswada huu umelenga kukusanya hela ambazo zitatumika katika mpango wa bajeti ambao tumeipitisha hapa bungeni. Mheshimiwa Naibu Spika, orodha ya sheria ambazo zitarekebishwa ipo katika ukurasa wa pili na ukurasa wa tatu wa mswada wenyewe huu. Lakini mimi naomba nijikite katika maeneo yafuatayo. Nianze kwanza kuishukuru sana serikali. Kwa mara ya kwanza serikali imefanya jambo kubwa sana la kusaidia kutuletea bajeti ambayo itasaidia kweli kabisa wananchi wa chini kabisa wa nchi yetu, na kila mwananchi atafaidi kutokana na bajeti hii. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nijikite katika maeneo yafuatayo. Kwanza, sheria ya elimu na mafunzo ya ufundi stadi sura ya 82. Idadi ya chini kabisa ya wafanyakazi watakaolipiwa SDL kutoka 4 waliokuwepo kwanza mpaka 10. Hii imetusaidia sana. Lakini SDL tunayolipa hapa nchini ni kubwa sana, 4%. Katika nchi zote za East Africa hii za Afrika Mashariki na SADC, ya juu kabisa ni 2%. Mheshimiwa Naibu Spika, tungeomba kwenye bajeti ijayo mwaka unaofuata basi SDL tena iteremke kidogo baada ya kuongeza maeneo fulani ya kodi. Na mimi ningeshauri serikali ijikite kupanua wigo wa kodi, na eneo moja ambalo lina kodi kubwa ambayo haijulikani sana sana ni sekta ya ulinzi binafsi. Mimi nafikiri serikali hebu ilete sheria ya sekta ya ulinzi hapa bungeni tuweze kuyatambua makampuni yako mangapi, ina wafanyakazi wangapi, watalipa SDL kubwa na kodi itapatikana baada ya kung'ang'ania kiwango kikubwa cha SDL kipungue kutokana na wingi wa watu watakaolipa SDL. Hilo la kwanza. Lakini pia Mheshimiwa Naibu Spika, mswada huu utarekebisha sheria ya ushuru wa barabara na mafuta sura 220 ili kupata hela za TARURA. Swala hili ni zuri sana. Tumeweka kiwango kidogo sana, shilingi 100 kwa aina yote ya mafuta kwa lita, lakini hela hizi zitakuwa nyingi sana. Wabunge humu tunatumia lita ngapi kwa siku? Wananchi Tanzania nzima lita ngapi kwa siku? Mimi sio mtaalamu wa mafuta, lakini nafikiri nikifumba macho naota mahela mengi yatakayopatikana. Sitaki tuje tuone aibu hapa Mheshimiwa Naibu Spika, waziri wa fedha awe na mahela mengi ambayo hajui pa kuyapeleka. Tuyapeleke kwenye mfuko wa TARURA ili barabara kweli tuone barabara zinajengwa kutokana na mfuko huu. Katika mswada wake amesema kutakuwa na mfuko maalum wa TARURA ambao hela zitakwenda sio kwenye central account alafu zianze kuchukuliwa moja moja. Jambo hili likitekelezwa, wananchi hawatakuwa na kilio cha kupandishwa nauli kidogo. Wataona barabara hii haikuwepo imejengwa, pale palikuwa hakuna barabara pamejengwa. Itasaidia kuzima kelele za lawama kwa waziri kwa bajeti hii iliyoleta hela za TARURA. Mheshimiwa Naibu Spika, sehemu ya 8 inapendekeza marekebisho ya sheria ya kodi namba 332. Sehemu ya 4 kupunguza pay as you earn. Jambo hili watu ambao sio waajiri kama vile halina muhemko, halina impact. Kwa kweli limetusaidia sana, na wafanyakazi wenyewe pia kutoka 11% tuliokuwa nayo wakati tunaanza bunge hili mwaka 2015 mpaka 8% ni hela nyingi sana. Ukichukua tu mshahara wa wafanya wage bill, yani gharama ya mishahara kwa mwezi kwa serikali bilioni 600. Hebu toa 1% ili kwa watu, ni hela nyingi sana. Na sisi sekta binafsi inaajiri wafanyakazi wengi sana. Kwa hiyo asilimia hii ndogo imetupa nafuu na serikali tunaipongeza sana. Katika sehemu ya 9, Mheshimiwa Naibu Spika, marekebisho katika sheria ya kodi ya majengo. Hapa kuna utata. Maelezo ya Mheshimiwa Waziri juzi sura ya 289 jana yamekuja na maswali mengi sana. Wanasema sasa kodi italipwa kwenye luku. Ghorofa 28 zipo na watu wa kazi kwenye sehemu mbalimbali ya jengo hilo kuna luku.
Sasa hivi tunalipa kodi hii mara moja kwa mwaka, wenye majengo sisi tunalipa kodi mara moja kwa mwaka ya jengo Julai. Sasa sijui Mheshimiwa Naibu Spika, waziri alikuwa na maana gani kwamba kila tunaponunua umeme tutalipa kodi hiyo, itakuwa lipo kila ukinunua umeme unalipa kodi. Hakutoa maelezo ya kutosha. Lakini pia je, hawa wananchi au watu wanaokaa kwenye jengo la fulani ambaye wako 300, wako kwenye luku 100, watakatwa hela ambao watampelekea tena ankara huyu mwenye jengo? Hakutoa maelezo Mheshimiwa Waziri, atueleze hilo kwamba hawa wapangaji wangu mimi wataniletea hiyo bili hiyo waliokatwa ni warudishie wao, kwa sababu nataka kulipa kodi, ni mimi mwenye jengo. Haya ni maswali ambayo hayakueleweka vizuri. Ni jambo zuri sana kwamba kodi kweli italipwa, lakini kiwango kikubwa cha majengo hapa pia hayatumii umeme. Ni asilimia ndogo sana umeme huko katika majengo ya mjini, lakini kuna majengo mazuri ukipita barabarani hapa Kibaigwa, sijui wapi, ukienda Chalinze, kuna majengo mazuri sana yanatakiwa yalipe kodi. Mengine hayana umeme, mengine yana umeme. Itakuwa tunapata tabu. Na mimi kwa maoni yangu nilifikiri kwamba Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kweli huu uchukuaji wa kodi ni mzuri sana, lakini anatakiwa maelezo zaidi, nani atalipa fine mwishoni, mwenye jengo au hawa sasa wenye luku wamekuwa wachangiaji wa kodi ya jengo. Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru sana na huo ulikuwa mchango wangu. Naunga mkono hoja, asante sana.
Asante sana.